Ndugu waandishi, napenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa ya tukio la gari aina ya Noah kusombwa na maji na kusababisha vifo vya watu 9. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2024 majira saa 12:30 hivi jioni, katika mto unaitwa Kisima uliopo kijiji cha Rumeme, hii ni kata ya Rumeme, kitongoji cha Matalawe, tarafa ya Mpepo. Mpepo iko wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma huu, katika barabara ya vumbi ya Nyoni Tingi, gari lenye namba ya usajili T 770 DBU aina ya Toyota Noah mali ya John Agaton Kapinga wa kijiji cha Rumecha, ikiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa jina la Edwin Abeli Ngowoko, ana miaka 55, kabila lake ni Matengo, mkazi wa Mbanga. Mbanga. Gari likitokea Tingi kuelekea Nyoni lilisombwa na maji na kutumbukia kwenye mto na kusababisha vifo vya watu 9 ambao wametambulika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Edwin Abel Ngowoko, miaka 55, Matengo, mkazi wa Mbanga. Huyu alikuwa dereva. Wa pili ni Valerian Ndunguru, miaka 18, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa tatu ni Innocent Cassian Ndunguru, miaka 63, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa nne ni Simon Mahai, miaka 21, Matengo, mkazi wa Kingerikiti. Wa tano ni Nathan Kumburu, miaka 39, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa sita ni Faraj Daud Tegete, miaka 18, Matengo. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Kirumba, mkazi wa Rumeme. Wa saba ni Ibiat Daud Tegete, miaka 2, mtoto mdogo kabisa huyo, Matengo, mkazi wa Rumeme. Wa nane ni Alfonsia Cassian Mbele, huyu ana miaka 41, Matengo, mkazi wa Rumecha. Wa tisa ni Solana Thomas Ndunguru, kijana wa miaka 16, Matengo, mkazi wa Mbanga. Miili yote hawa marehemu ilihifadhiwa katika zahanati ya Rumeme ikisubiri uchunguzi wa daktari ambao mpaka sasa hivi ninavyozungumza uchunguzi wa daktari umeshafanyika na miili imeanza kuchukuliwa na ndugu kwa ajili ya kwenda kuwastiri kwenye nyumba yao ya milele. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kulazimisha kuvuka mto wakati maji yakiwa yamejaa na kufurika juu ya daraja. Hili ni daraja ambalo maji yanapita juu, kwa hiyo lilikuwa limejaa na lakini yeye akashuka akaangalia kwa macho na akakadiria kwa macho, akapanda, akaamua kulivusha ile gari. Lakini maji yale yalikuwa yana kasi sana, kwa sababu huko kwenye milima maji yalikuwa yamenyesha sana, yalikuwa na kasi sana. Yale maji yaliligeuza lile gari na kwenda na mwelekeo wake wa maji. Yalikuwa yanakatiza hivi, likageuzwa likaelekea kwenye maji, likaenda likakwama kwenye korongo. Hamna mtu aliyetoka kwa sababu ya ile pressure ya maji, lakini vile vile milango yote ilishindwa kufunguka kwa sababu ya ile pressure ya maji, kwa kusababisha watu wote hao 9 kuweza kupoteza maisha. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa pole sana kwa wafiwa na wananchi, ndugu na jamaa wote ambao Wamefikwa na huu msiba. Lakini jeshi la polisi natoa wito kwa wananchi na madereva kutopima maji kwenye madaraja yaliyofurika kwa macho, na washauri kuwa wanapokuta maji yamejaa katika mito na madaraja wasubiri mpaka yaishe ndipo waweze kupita, kwani siku zote tunaambiwa subira inavuta heri. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Asanteni sana.